Sijawasikia bado Kazunzu. Kazunzu oye! Kakobe oye! Diwani wetu Msenyera oye! Viongozi wetu wa chama na serikali oye! Wananchi oye! Mbunge wenu je? Asante. Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali, sogea hapa. Viongozi mbalimbali wa chama na serikali walioko mahali hapa, napenda kutambua uwepo wa viongozi wa kamati ya siasa ya wilaya wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana. Nitambue uwepo wa viongozi wa chama, mwenyekiti wetu yuko hapa, nimemuona mwenyekiti wetu wa Nyambeba, viongozi mbalimbali wa matawi. Tambue uwepo wa madiwani wetu wa viti maalum na diwani wetu wa kata Nyakaliro. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini. Nimemuona mchungaji hapa, punga mkono wa kuone na wengine walioko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, mimi nianze kwanza kwa kuwapeni pole sana. La kwanza ni pole. Poleni sana kwa ajali hii ya moto ambayo imetukuta sisi wanabuchosa, hususan wananchi wa kata ya Kazunzu na kata za jirani kama Irenza, Ruharanyonga na nyinginezo. Tarehe 2 usiku nilipigiwa simu nyingi kutoka hapa. Watu wengi, hata mchungaji nafikiri alinipigia. Watu wengi wa hapa mna namba zangu za simu. Kwa hiyo usiku kabisa nikiwa nimelala nikagutushwa usingizini na simu inapiga kelele mfululizo. Ikikatika inapigwa tena, ikikatika inapigwa tena. Nikaamua nikajigundua hapa kuna tatizo. Maana sio kawaida watu wakupigia simu mfululizo kiasi hiki. Mara akanipigia mwenyekiti, nikapokea simu nikaongea naye. Akaniambia kituo chetu cha afya cha Kakobe kinateketea kwa moto. Akili yangu ilifanya kazi haraka haraka, nikafikiria Sengerema, nikapaona ni mbali. Nikafikiria Mwanza ni mbali. Mahali ambako tungeweza kupata zimamoto ya haraka palikuwa ni mbali. Tulichokubaliana mimi na mwenyekiti ni kwamba tuwaombe wananchi kwa uzalendo wenu na mapenzi yenu, mkijua umuhimu wa kituo hiki kwa afya zetu na za watoto wetu, tuwaombe kufa na kupona moto huu lazima uzime. Nilitamani niruke niwe hapa, lakini sikuwa na namna ya kufika. Nikaa nasemaga Wasukuma waga wanasemaga wana ungo. Hivi ule ungo unaweza ukafanya kazi kweli? Nikasema angekuwepo bibi yangu labda ningemwambia alete ungo wake tusafiri. Lakini bibi yangu naye hayupo, alishapumzika miaka mingi. Nikashindwa jinsi ya kufika. Nikamwomba Mungu asaidie moto uzime, na nikamwambia mwenyekiti, waambie wananchi wajitahidi kadri wanavyoweza tuuzime moto. Napenda kusema kutoka moyoni kabisa, kwenye dhati ya moyo wangu, nataka niwapongeze sana wananchi wa Kakobe kwa kazi nzuri mlioifanya. Jipigieni makofi. Bila nyinyi zahanati kituo chote kingeteketea. Uongo kweli? Bila nyinyi kituo chote kingeteketea. Mmeweka maisha yenu hatarini, mmetumia maji, mmetumia mchanga, mmetumia matawi ya miti, mkazuia moto usiendelee kwenda mbele. Nawapongeza sana, jipigeni makofi. Mmefanya kazi ya kizalendo sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti na watu wote mliokuwepo, nataka niseme mfanya kazi ya kizalendo sana. Na sisi kama serikali tunatambua mchango wenu, ya kwamba kama msingezima hasara ingekuwa kubwa zaidi iliyotokea. Tumepata hasara ya milioni 200 ya vifaa, milioni 200 karibu na 10, vifaa peke yake, haujazungumzia jengo. Kwa hiyo kwa kifupi hapa tuna hasara kama ya milioni 300 au 400 ambayo imepatikana. Je, msingezima hasara ingekuwa kubwa kiasi gani? Kwa hiyo wananchi mmeonyesha uzalendo mkubwa sana. Na waleteni pole nyingi sana kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ana taarifa kuhusu moto huu. Alipata taarifa Katoa maelekezo watu alete tulete pole zenu kwake, na mnazipokea msipokee?
Amina, amina, amina.
Na waletea pole nyingi sana kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Ana taarifa kuhusu moto huu. Nilizungumza naye bungeni nikamwambia kituo changu cha afya kimeteketea kwa moto. Anawapeni pole nyingi sana.
Asante.
Lakini makamu wa rais pia ana taarifa ya moto huu, anawapeni pole nyingi. Naibu waziri mkuu Doto Biteko, shemeji wa jimbo, maana ameoa kwenye jimbo letu, na yeye pia anawapeni pole nyingi sana.
Asante.
Kwa hiyo mimi mwenyewe na familia yangu nawapeni pole sana kwa ajali hii. Nataka niwahakikishie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan Dokta itashughulikia tatizo hili, litaondoka. Yatafanyika matengenezo, kituo chetu kitakuwa kituo kibora zaidi ya kilivyokuwa awali. Mara nyingi huwa anasema ili kifaranga kitotolewe lazima yai livunjike, si ndio? Sasa yai limevunjika. Kwa hiyo moto ulikuwa na sababu zake. Kwa hiyo kitafanyika kitu kizuri zaidi ya kilivyokuwa mwanzo.
Amina.
Wizara imeshafika hapa, halmashauri imeshafika hapa. Jana wameondoka watu hapa wa TAMISEMI, wanakuja kufanya tathmini waone nini cha kufanya. Naomba muipe nafasi serikali, mvute subira kidogo, serikali iko kazini. Yote yatarekebishwa, majengo yatajengwa, na inawezekana tukajenga hata maabara mpya kabisa kuliko ilivyokuwa, tukajenga hata jengo la OPD jingine jipya kabisa. Mimi tamaa yangu tujenge jengo la OPD jipya ambayo itakuwa na maabara na kila kitu huko ndani. Mnataka mtaki?
Tunataka.
Mnaniamini au mniamini?
Tunaamini mno.
Mnaniamini au mniamini? Sasa nyewe niachieni, si ndio? Kazi yangu mimi ni matatizo ya watu wangu. Nilinichagua nikaikubali hii kazi, sikushawishiwa. Mnanielewa? Mimi hamna mtu alikuja kunishawishi, niliamua mwenyewe ya kwamba kazi nitaifanya na mkanipa na nikakubali. Kwa hiyo tangu siku nilipokubali, matatizo yenu yamekuwa matatizo yangu. Nasikitika siku ile sikuwepo, nilikuwa Dodoma, nimeingia jana usiku. Kitu cha kwanza nilisema nikifika jimboni lazima niende kwanza Kakobe nikawape pole ndugu zangu. Kwa hiyo mimi kama mbunge wenu naomba mniamini, swala hili tunalishughulikia. Viongozi wangu wa chama, serikali na wananchi, naomba muamini. Tumeshapata tathmini ya kwanza, ripoti yake imeshapatikana, tumeipeleka. Jana TAMISEMI wamekuja hapa, wamekutana na uongozi hapa, na wao wameona tathmini, sawa. Wanaenda kuchora kitu kingine ili wafanye marekebisho hayo. Kwa moyo wangu wote nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana madaktari na watumishi wa hospitali. Kwa kweli wamejitahidi sana. Tumeelewana? Maabara imeungua, si ndio? Madawa yameungua, mafriji yameungua, lakini huduma bado zinaendelea. Uongo kweli?
Kweli.
Wameazima friji si Nyanzenda, wameazima sijui kitu gani, darubini kutoka Mwangika. Tumeelewana? Yote hayo ili waendelee kuwahudumia wananchi wa Buchosa. Tuwapigeni makofi madaktari wetu. Kwa binafsi yangu nawapongezeni sana Dr. Rugereka na Daktari umesema Venus, na nawapongezeni sana. Pelekeni za shukrani zangu kwa watumishi wengine ambao wako hapa kwamba mmefanya kazi nzuri ya kuokoa. Hakuna maisha ya mtu aliyepotea, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita itashughulikia hii kero. Imejenga vituo vya afya vitano kwenye jimbo hili, ikiwemo cha Ushamba, mnakiona? Haishindwi kujenga hapa kitu kingine. Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kupambana na kero za wananchi. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hivi karibuni, si ndio? Ni lazima sisi kama serikali tuonyeshe kwamba tuko serious na tatizo hili, sio? Si mtatuchagua? Hamtatuchagua? 20 na 24 kwenye serikali za mitaa mtatuchagua?
Ndio.
Je, tutapoteza kitongoji hata kimoja?
Hamna.
Tutapoteza mtaa? Tutapoteza balozi?
Tumejipanga. Hamna.
Wangapi wataichagua CCM? Mikono juu. Hata wale ambao sio wana CCM, ili mradi una Na mama Busenge wamependeza, hawajapendeza? Hawana mvuto, hawana mvuto? CCM oye! Busenge oye! Bulyaheke oye! Busenge, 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 Busenge! Niwaambie nisiwaambie? Niseme nisiseme? Niliwamisi, niliwamisi sana Busenge. Mimi mmejenga kwa nguvu zenu mpaka hapo kwenye renta, uongo kweli? Mimi nimewaletea pesa kidogo tu hapa, lakini nguvu, kazi nyingine yote imefanywa na wananchi wa Busenge. Jipigieni makofi. Sasa mimi kazi yangu ni maendeleo. Buchosa oye! Bulyaheke oye! Busenge oye! Hii zahanati nimeweka milioni 8. Sawa sawa. Mimi nakwenda bungeni tena. Si tumeelewana? Nakwenda kuwaletea, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Na hili lisipofanyika msinichague. Sawa sawa? Naenda kuweka hapa milioni 20. Mtae kwa njoo. Huyu bwana huwa ananisumbua sana huyu. Hawa ndio viongozi wa chama, sio? Hawa ndio wanasimamia serikali, sawa sawa? Mimi nikileta pesa hapa, mtendaji naomba usimame na wakati. Sitaki iibiwe hata senti 5. Tumeelewana? Sipotee hata senti 5. Ili kusudi tumalize ujenzi huu, wananchi watibiwe. Mama Samia oye! Yeyote atakayeiba nipigieni simu.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na washirika wake linakuletea tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zitakazofanyika Jumamosi ya Septemba 28 mwaka huu saa 10 jioni katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. TBC, Azam TV, Channel 10 na TV za mitandaoni zitarusha mubashara tukio hili la tuzo na kuwafikia watu zaidi ya milioni 30. Hii ni fursa adhimu kwa kampuni binafsi, taasisi au mashirika ya umma kudhamini na kutangaza huduma au biashara katika kilele cha tuzo hizi za EJAT. Kumbuka tuzo hizi zinaheshimika na zimefanyika kwa miaka 15 mfululizo, ambapo maraisi, majaji na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki kuwa wageni rasmi kila mwaka. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mct.or.tz. Wote mnakaribishwa.